Aziz Ki kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti hizi picha tatu siku ya juzi ambapo kuliibuka ni lile sakata la kuwa anamsaliti Hamisa Mobetto akidaiwa kuwa ana mchepuko huko Morocco. Unaona bwana, kitu ambacho Aziz Ki alikuja na kukanusha na kusema sio kweli, bali ni maneno ya watu tu, na hata huyo mwanamke wanafahamiana na Hamisa. Sasa alipopost baada ya kuwa amekanusha akaposti na hizo picha, alafu anakuandika this is clean, kwamba yeye ni msafi, akimaanisha hivyo kuwa bwana hana maskendo hayo ambayo watu walitaka kumzushia, maskendo fulani vya kijinga na nini. Unaona bwana, ambapo hapa maoni ya watu ni mengi. Huyu anasema Aziz Ki, umejua kutumbua wambea wa Dar es Salaam, umejua kutumbua wambea wa Dar es Salaam. Huyu anasema kama umefanikiwa kusoma komenti hii basi jua baraka inakuja katika maisha yako. Huyu anasema kwamba ilibaki kidogo tu tukuashie moto we jamaa, ilibaki kidogo tu tukuashie moto we jamaa. Huyu anasema na yeye ikabidi aposti wakiwa wote jamani, do. Huyu anasema Allah kujalie afya njema mzee. Huyu anasema kwamba kiboko ya harara za mjini watu waitaka kukupakazia. Shemeji mwenye msimamo, mashallah, mimi nakupenda bwana. Kwamba mimi nakupenda bwana, kukupenda tu hakuna namna. Aziz Ki ni marufuku kutembea na wadada ambao sio Hamisa, ukome. Huyu anasema tena alitakiwa awashiwe moto huyo. Huyo Aziz Ki kwa nini anatembea na michepuko? Huyu anasema watu wa Tanzania wanataka ukae kwenye mstari mzee, hakuna kurukaruka na wanawake wasiojulikana. Huyu anasema Master Key, we miss you. Hamisa umeweza my dear, shemu anapendeza balaa. Huyu anasema oh, anasema our magician Aziz Ki return to Young African, we love you so much. Huyu anasema kweli effect za Hamisa anaziona, kazi nzuri sana, kwamba Aziz Ki sasa hivi ameanza kudrip, au sio? Huyu anasema wanaume kama wewe ni wachache sana duniani, penda furaha yako, watu wameshushukaje? Huyu akaja akasema mashallah Aziz Ki, Aziz Ki Master Key. Huyu anasema sema watu bwana walimbeza sana Hamisa, oneni Mungu alivyofundi, kila nikiwaza kwamba kila nikiwaza namfurahia mno. Huyu anasema Mr Mobeto. Huyu anasema Master Key, shemeji, hauna buku hapo. Huyu anasema kwamba njoo bwana Yanga, bado tunakuhitaji. Icon of Young African anasema shemeji, umeangalia msimamo wa ligi kuu ya NBC, wananchi ni moto. Huyu anasema Stefan Aziz Ki, lakini Kiingereza kama ni under kwamba lakini Kiingereza kama ni under ni chini, stand ni kusimama. Je, understanding inakuwaje? Huyu akaja akasema kuwa asante kwa kuwafanya watesi wasidumu na furaha yao ya ugombanishi. Huyu anasema kuwa wengi wanapitia hii kimya kimya. Huyu anasema brother in law, here we go. Anasema tunakupenda sana, tunataka uwe kwenye mstari ulionyoka. Kuna wachezaji wanajaribu kufata nyayo zako za mikwaju ya mbali, ila wapi anko, hawakuwezi. Huyu anasema kwamba kile tuchokiona ni kweli au? Huyu anasema angalia kwenye story yake kasha post yule dada akiwa na Hamisa. Huyu anasema watu hivi mnadhani kabisa Aziz Ki anaweza kumwacha Mobeto? Anasema kwamba John anarudi Bongo. Kwanza John anarudi Bongo. Huyu anasema kwamba Aziz Ki, una buku hapo nisaidie. Anasema kwamba wambea wa Dar es Salaam hawaamini macho yao, gusa chia twende kwao. Huyu anasema kwamba nioe mke wa pili na kuomba Aziz Ki. Huyu anasema kwamba nice. Anasema kwamba shemu, shenzi wewe. Anasema nini kutuweka roho juju. Katwa kuna nazi, katwa kuna nazi. Huyu anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba mzee unatoka na mwanamke maji ya kwanza. Anasema mkwe wa Wanyamwezi Master Key, anasema kwamba upo sana Kinyamwezi. Huyu anasema kuwa da tulitaka tushangae bwana, toka lini tena Aziz Ki akamsaliti Hamisa? Shebeji, welcome back to Yanga. Huyu anasema wengi wanapitia hii kimya kimya. Okay, watoto wa marehemu Baba Jessica, tulikuandalia mawe, tunakupenda shemu wetu. Watoto wa marehemu Baba Jessica tulikuandalia mawe.
Lakini tunakupenda shemeji yetu. Huyu anasema kwamba umevusha, tunalijua hilo. Huyu anasema kwamba in-law wake, in-law kipenzi cha mama Dailani. Huyu anasema kwamba njoo bwana Tanzania, Yanga tumekumisi. Huyu anasema kwamba anasemaje shemeji, anasema anasemaje huyu? Anasema naitafuta comment moja hivi siioni kabisa, au niandike mimi? Oya, kumbe mkizingatiwa mnakuwa mahensa mwe. Huyu akaja akasema shemeji la taifa. So watu hapa pia wanampongeza Hamisa kuwa anamzingatia bwana wake, ndio maana sasa hivi amekuwa bonge moja la handsome. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwa leo nimesoma comment tu inatosha. Huyu anasema sio mtoto tu, tungemuuguza yeye kwamba sio moto tu, tungemuunguza yeye na kibanda chake. Huyu anasema kwamba shemeji yetu rangi ya dimu, ila huyu ana damu ya nguo, anapendeza sana kiukweli. Hamisa anajua kumpendezesha. Huyu anasema namba yako bado ipo Yanga, rudi mzee baba. Anasema shemeji darling, tumekumisi sana wana Yanga. Huyu anasema kwamba mmiliki halali wa Hamisa Mobetto huyu baba bwana, sijui kama atazaliwa mtoto. Huyu anasema kwamba shemeji happy Easter. By the way ilikuwa ni hiyo siku ya Pasaka. Anasema kwamba shemeji wa taifa tunakupenda, we love you so much. Anasema it's time to return to your former team. Anasema kuna watu wanadhani Aziz Ki anaweza kumwacha Hamisa. Wambea wameumbuka vibaya sana. Wambea wameumbuka vibaya sana. Hizo ni baadhi ya comment za watu hapa kwa Aziz Ki. Weka comment yako hapo chini na sitapita nao, na subscribe kwa taarifa nyingi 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 zaidi.